Turejee hapa Nairobi ambapo maofisa wa polisi wamewakamata raia watatu wa Uganda na Mkenya mmoja kwa madai ya kuhusika na visa vya uhalifu hapa Nairobi na eneo la Magharibi. Washukiwa hao wane waliokamatwa mapema leo wanadaiwa kuhusika na visa vya uhalifu katika mitaa ya Pangani, Eastleigh, Majengo na South C. Pia walinaswa na bunduki tatu. Bunduki moja ilikuwa aina ya AK47 iliyokuwa na risasi 30, bastola mbili zilizokuwa na risasi 20 na ambazo polisi wanachunguza kubaini iwapo zimetumiwa kwenye visa vya hivi punde vya uhalifu. Kamanda wa polisi Nairobi George Seda aliongeza operesheni hiyo pia imekashifu visa vya vijana kama walinzi wakati wa mikutano ya kisiasa na kutaka viongozi kuwaruhusu polisi kutekeleza majukumu yao ya kuwalinda wananchi.
This one was being used by them in the execution of their mission. And their mission is committing crimes. And these crimes, we cannot rule out. There are crimes which have been committed within Nairobi and others outside Nairobi. So in that regard, we are still pursuing through other aspects of investigation to see, or rather to link them with other crimes which have been committed elsewhere, so that we can just name it wholly.
Tusalie hapa hapa kaunti.